Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV, langu jina mimi naitwa Chiwaga. Watu wengi sana wanafahamu hivyo, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Natumaini watu wengi sana wanalifahamu hili jina la Mzee Mtimkavu, lakini hawajawahi kumuona sura yake. Lakini pia vile vile wanatamani kujua huyu Mzee Mtimkavu ana wasifu upi au ana umaarufu upi. Lakini kitu kikubwa ambacho haukifahamu ni kwamba huyu mzee ana historia kubwa sana, lakini leo tunataka tupate tu kwa ufupi. Inasemekana kitambo hicho yeye alikuwa ni mwenyekiti wa wachawi hapa Tanzania. Unatamani kujua mengi kuhusu hii story, basi tuko naye hapa mzee wetu, utapata kufahamu. Heshima yako.
Mimi naitwa Mtimkavu, jina maarufu.
Ndio.
Nilikuwa mwenyekiti wa waganga na wachawi Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa sasa nimeokoka na mpenda Yesu.
Tuanzie hapa. Umesema wewe ndiye Mzee Mtimkavu na ulikuwa mwenyekiti wa wachawi na waganga hapa Afrika Mashariki. Sisi tunafahamu kwamba mganga na mchawi hawawezi kukaa sehemu moja. Kuna mmoja kazi yake kutibu na kuna mmoja kazi yake kujeruhi. Unaweza kutusaidia kidogo tupate uelewa?
Mganga anaweza akawa mganga ni mchawi, ila mchawi hawezi kuwa mganga.
Mganga anaweza kuwa mchawi, lakini mchawi hawezi kuwa mganga.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi tunaamini kwamba waganga kazi yao ni kututibu.
Hapana, mganga wa kitabu, mganga wa Qur'ani, mganga wa vitunguli huwa anaweza kukupa ugonjwa na kutibu pia.
Anaweza kukupa ugonjwa na kukutibu pia.
Yaani anatuliza magonjwa ya ugonjwa.
Lakini kuna wengine ambao hawawezi wanaweza kukupa ugonjwa tu, kukutibu hawataki.
Huyu ni mchawi.
Yupo kibiashara.
Ndio biashara.
Tuzungumzie kwako. Nini ulikiona ambacho kitambo hicho ambavyo ulivyokuwa mganga na mchawi ukaona huku sehemu ambapo nilipo sipo sawa sahihi, ukarudi kwenye wokovu?
Ni kwamba unapoenda kuloga, ukutana na mtu ambaye anamjua Mungu vizuri, yaani ameokoka, kuna kitu anakutana nacho kikubwa sana, kinaweza kikakuumiza hata ukajeruhika. Matokeo yake mtu huyu anasema ni mchawi zaidi yenu, kumbe anacho kitu ambacho kakibeba ndani yake. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa utamshindwa. Nilipokuwa nikijiuliza sana kwa watu hao wanatumia nguvu gani mpaka sisi tutawashindwa.
Lakini Mzee Mtimkavu, tukizungumza wasifu wa jina lako, watu wanakufahamu kwamba labda ulikuwa ni mtu mwenye kutibu watu, si ndio?
Ndio.
Ehe. Nini kilikufanya ukaacha sasa kutibu watu ukaingia katika kipengele cha kuwa mchawi?
Kwa sababu we ukitaka kuwa mchawi ili wachawi waganga wengine wasiweze kukuloga, lazima uwe mchawi.
Yaani maana yake unajiganga sasa inapitiliza.
Lazima uwe mchawi na uwe mganga ili watu wengine washinde kukuloga wewe. Lazima uingie ule uchawi. Ukanue uchawi, ujifunze uchawi ili ushinde kuloga.
Kuna kasumba kwamba mtu ambaye alikuwa jambazi akaacha ujambazi, wenzake hawawezi kumwacha salama kwa sababu atatoa siri.
Ni kweli kabisa hiyo ipo, na mimi hata hivyo ndio ninawindwa usiku na mchana, kila siku nawindwa. Ndio maana kidogo tu ni kudumu katika maombi na kukaa sana ibadani.
Wewe ulikuwa mchawi yupi? Yule ambaye anapaa usiku na ungo au yupi?
Mchawi yoyote lazima aruke na ungo.
Ungo wako bado upo?
Ungo wangu ni choma moto.
Uliochoma moto. Sasa ni kwa nini hamkuwa mna Wachina wenzetu wanajitahidi? Wachawi wanasemekana kwamba wana uchawi, wanatengeneza madaraja. Nyinyi kwa nini mnakuwa mnaumiza, mlikuwa mnaumiza watu au ulikuwa katika hao? Yaani maana yake hauwezi kutengeneza kitu ambacho chenye maendeleo, bali mnapoteza mwenzenu mmoja au mnafanya hivi. Yaani ni nini ilikuwaje?
Uchawi na uganga ni kitu cha kuharibu, sio cha kudumu. Unaweza kitu cha kuharibu mambo ya baadaye, sio cha kudumisha mambo ya baadaye. Kwa hiyo mchawi siku zote mambo yake huwa ya kuharibu haribu.
Na iliwezekana vipi wewe kuwa mwenyekiti au mwenyekiti na yaani mwenyekiti wa waganga na wachawi kwa East Africa? Nini vigezo gani waliangalia mpaka wakakupa?
Kwanza kabisa katika kugombea Tanzania tuligombea watu kwa kura za maoni na mimi nikapita.
Kula za maoni imekuwa kama siasa.
Ehe, mna wajumbe mnagombea, ukishapitishwa pale unaenda kupambana na nchi zingine.
Kwa hivyo kuna wajumbe huko.
Wajumbe wa huko wako vipi wajumbe wa huko?
Ni waganga na wachawi pia.
Aha, ehe.
Wale waganga wachawi wale wanateua mmoja wao kwamba huyu bwana akigombea nguvu yake anaweza akashinda. Kwa hiyo sifa yao kwamba lazima awe ni mtu ambaye wamemjaribu ameshindwa, nguvu yake tumeshindwa, kwamba mtu atagombea, mimi nimemshinda, basi awe anaweza kapita. Na wewe ukubali kugombea.
Okay. Nadhani umepata kujua mengi sana au umepata kujua ufupi wa jina la mzee Mtimkavu. Mimi nakukumbusha tu tena na tena, hii ni Gen X Online TV. Kabla tujamaliza, sababu ni short interview, nilitamani kufahamu kitu kimoja. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, unawaambia nini watazamaji wa Gen X?
Ndio. Ninachowaambia tu kwamba wamwamini Yesu, kwamba Yesu anaweza, nguvu za giza, wachawi, washirikina hawataweza akiwa na Yesu. Kwa sababu kuna majini, kuna maruhani, kuna mapepo. Hivi ni vitu vitatu tofauti. Ukiwa na Yesu vitu hivi havikufuati na vinaogopa.
Okay, umemsikia mzee Mtimkavu, hasa wale wanaojiita wazee miti mikavu, huyu ni mwenye jina lake. Mimi nakukumbusha tena na tena, amini Mungu kokote pale ulipo. Inawezekana ukawa na matatizo mengi sana, lakini kwa Mungu ndio kwenye suluhisho. Langu jina mimi naitwa Chiwaga, na kukumbusha usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, like na kucomment, ili kila kitu kiwe poa na kiwe kizuri zaidi. Chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.